Benki ya NMB imetoa kiasi cha shilingi milioni 130 kudhamini bonanza la michezo la Bunge, ambapo sehemu ya fedha hizo shilingi milioni 90 imetumika kwenye vifaa ikiwemo tracksuit 1000, t-shirt 1000 na kofia 800. Akizungumza jijini Dodoma, meneja wa NMB Kanda ya Kati Janeth Shango amesema katika kujali afya za wabunge na kuhamasisha masuala ya michezo na kuamini taifa lililojema linajali afya, hivyo NMB imeamua kutoa vifaa hivyo ili kuendelea kushirikiana na kuhamasisha michezo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bunge Bonanza ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Makete Festo Sanga ameshukuru benki hiyo kwa udhamini huo na kusema kuwa michezo mbalimbali itachezwa ikiwemo mpira wa miguu, netiboli, mpira wa kikapu, wavu, kukimbiza kuku, mdako na michezo mingine mbalimbali, na bonanza hilo litakuwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye michuano ya mabunge katika nchi za Afrika Mashariki.
Benki ya NMB imekuwa na huu utaratibu wa kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini utaratibu wa kushirikiana na bunge umekuwa ni utaratibu wetu na umekuwa ni kama utamaduni wetu sasa, kwa sababu hii sio mara ya kwanza sisi kama benki ya NMB kuja kwako na vifaa hivi vya michezo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwapongeza kwa namna ambavyo mnashirikiana na benki ya NMB, na tawi letu la Bunge branch limekuwa likifanya vizuri kwa sababu ya ushirikiano mkubwa ambao tunaupata nyinyi kama bunge, lakini pia kama na wabunge, kwa ushirikiano mkubwa ambao mnakuwa mnatuonyesha katika kazi zetu za kila siku. Na hii inatupa imani kuendelea kuhudumia na kuendelea kutoa huduma nzuri na bora, sio tu kwenu nyinyi kama wabunge, lakini sio tu kama wafanyakazi wa bunge, lakini pia na wananchi ambao wanazunguka katika maeneo haya ya viwanja vya bunge. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya NMB tukiwa kama ni wadau wa michezo, tuliposikia kwamba mna tamasha au mna bonanza hili la kuwa na michezo ya aina mbalimbali, tuliona tuna wajibu na sisi kushirikiana na nyinyi. Na tulipopata hiyo taarifa kwamba na nyinyi mmekubali kushirikiana na sisi, kwa kweli tulifarijika. Na tulifarijika kwa sababu hii haitakuwa mara ya kwanza, na tumekuwa tukishiriki kama nilivyosema hapo awali katika michezo tofauti tofauti ambayo inatushirikisha. Kwa hiyo katika hili bonanza tukiwa tunajali kabisa afya za wabunge, lakini tukiwa tunajali kuhamasisha hii masuala ya kufanya michezo, tukiamini kabisa taifa lililo bora ni lile ambalo linajali afya, tumeona benki kama NMB tushirikiane na nyinyi bunge katika kutoa vifaa mbalimbali vya michezo. Na hivi vifaa tunavitoa ni tracksuit kama unavyoziona hapa, tracksuit nzuri kabisa za kisasa, nzuri kabisa zinavyoonekana, tracksuit 1000, tunaenda kutoa t-shirt 1000 pamoja na kofia 800, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 90. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu tunaenda kutoa vifaa hivi kama ambavyo unaviona hapa, lakini wale wabunge wote na wale wageni wenu wote ambao mmewalika katika hii shughuli ambayo tunaenda kuifanya hiyo kesho, tutashirikiana kuanzia asubuhi mpaka ambapo mtamaliza hiyo michezo ambayo imetengenezwa. Na kwa ujumla katika ufadhili huu ambao benki ya NMB imeutoa kwenye bunge bonanza hii una thamani ya shilingi milioni 130.
NMB kwa mwaka huu ni mara ya pili wanafanya. Walifanya hivyo mwezi wa pili na wanafanya tena mwezi huu wa 9 kutuunga mkono kuhakikisha kwamba wabunge na watumishi wa bunge tunafanikisha lile lengo ambalo Mheshimiwa Spika ameliweka kwenye bunge letu kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabonanza mara kwa mara. Mara baada ya kutoka kwenye majimbo yetu, tukirudi hapa tunakutana, tunachangamsha miili, lakini pili kujiweka sawa na utimamu kwa ajili ya shughuli zetu za bunge na kwa ajili ya kudumisha mshikamano. Sasa NMB umetupatia vifaa ambavyo ni tracksuits hizi, na tunategemea kuwa na michezo siku ya kesho tarehe 2 katika viwanja vile vile vya John Merlin. Michezo ni mbalimbali, tutakuwa na michezo ya football, netball, karata, kupita kwenye mapepa, volleyball, basketball, riadha, Kukimbia na mayai, kukimbia na glasi. Michezo iko mingi sana ambayo tutakuwa tunaifanya kesho, na tunazingatia kwamba tunatamani kila mchezo ambao upo tuendelee kuongeza idadi kila wakati tunafanya mabonanza. Michezo kama ya tufe lazima itakuwepo, michezo kama kuku, kuruka kwa urefu, kupita ndani ya pipa, mchezo ya bao, mchezo ya mbio, yote kutembea kwa haraka itakuwepo. Na kwenye michezo hii tunategemea shughuli ya kesho ya bonanza tutakuwa na mgeni rasmi, na wageni rasmi wamekuwa wakitofautiana, wakibadilika kwenye kila bonanza. Na kesho tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni spika wa bunge la Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Al Maulid. Ndio tutakuwa naye kesho na tutafanya naye matembezi kuanzia saa 11:30, 12 kuelekea pale John Merlin, na baadaye tutashiriki kwenye michezo mbalimbali. Na Mheshimiwa Spika naye kutoka Zanzibar haji peke yake, anakuja na wabunge wengine, zaidi ya wabunge 10 kutoka Zanzibar watakuwepo hapa kwa ajili ya kushiriki kwenye michezo hii. Kwa hiyo tunatumia pia michuano hii na mashindano haya na mabonanza haya kuhakikisha wabunge anakuwa fit kwa ajili ya michuano ya Afrika Mashariki ya wabunge, ambayo pia tunategemea yatafanyika mwaka huu mwezi wa 11 kuelekea mwezi wa 12. Kwa hiyo hii ni maandalizi mojawapo kuelekea ile safari, kwa sababu tunakumbuka tulivyofanya Tanzania mwaka 2021 tulibeba vikombe 8 wabunge. Tulivyoenda Sudani mwaka jana tumeenda tumepoteza karibu vikombe vyote. Kwa hiyo sasa tunataka tutafute namna nyingine jinsi ya kutoka kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye michuano inakuja. Kwa hiyo bonanza ile pia tunajiandaa kwa ajili ya IARA.